Long, long, long time ago, communities were ruled by kings. And today I'm at the Nabongo Cultural Center in Mumias, Kakamega County. And I'm going to take you through the history of the Wanga Kingdom. The Wanga are one of the 19 tribes of the Luhya community. They retain Nabongo Mumia as their monarch, the Abashitetsi clan holding the royal lineage of the tribe.
Hapo awali tulikuwa na utawala, watu walikuwa wanaongozwa, viongozi walikuwako na uongozi wetu ulikuwa wa kifalme, ambao vile mnajua hata Uingereza tuko na ufalme, uongozi wa ufalme, na nchi zingine katika Afrika kama Swaziland kule, ukienda Morocco bado wako katika uongozi wa ufalme.
I have a brief sitting with the Royal Council. In attendance is the King, Peter Nabongo Mumia II. According to them, the Wanga are descendants of ancient Egyptians. Their ancestors are said to have migrated from Egypt to Ethiopia before moving to Uganda, where they helped craft the Buganda Kingdom. For many generations, they were ruled by the Kabakas, but eventually relocated to Lela in present-day Nyanza around the 10th century.
Alafu huyu Sakwa ambaye mnasikia Raila akisema kila siku ati yeye ni jamii ya Wanga, ni kwamba hadanganyi, lakini Sakwa pia alikuwa mojawapo wa watoto wa ndugu za Wanga, naye akaenda Bondo.
The king says that the Wanga Kingdom has been in existence for over 1,000 years, adding that the kingdom was initially more than a clan, extending further across the western region.
Mwanzilishi wa Wanga Kingdom alikuwa Nabongo Wanga. Kwa hivyo wakati mnasikia Wanga Kingdom, sio ya kwamba ni kingdom ya Wawanga, ni jina. Tuna bahati ya kwamba tulipewa jina yake kama clan yetu.
This is Nabongo Cultural Center. It's not only home for the rich Wanga heritage, but is also a shrine for the community. All their kings were buried here, with the exemption of three. King Nabongo Mumia, born a prince between 1849 and 1852, into the Abashitetsi dynasty, became the paramount chief and ruled the Wanga Kingdom for 67 years from 1882 to 1949. On the myths and truths about being the first African to own a bicycle and selling the Bukusu tribe wild dogs as real dogs, this is what the king had to say.
Sio kitu ati unaweza kusema una associate hiyo na Wawanga wote. Hiyo ni kitu ilikuwa nafanywa na Wawanga wenye akili nyingi. Conmen, they are there even today. And they start, conmen walianza zamani, sio ati ni leo. Kwa hivyo haiwezi kusemekana ni Mwanga peke yake. Mwanga kama alikuwa na akili wakati huo, akili hiyo sasa iko na kila mtu.
Fast forward, we meet the current king of the Wanga Kingdom, Peter Nabongo Mumia II. He is full of energy and does not mince his words. Unlike his counterpart in Uganda, he does not feel entitled to salary benefits from the government, although he plays a key role in promoting Luhya culture.
Protection of Traditional Knowledge and Cultural Expressions Act ya 2016. Hiyo act ingawaje ilipitishwa 2016, kufika leo tuko hapa with the rich history, culture and everything. Hatujaona mtu wa serikali akija hapa kutuambia ya kwamba nyinyi mnafaulu kupata hii.
Nabongo Cultural Center is both a library and museum where important artifacts from the pre-colonial period have been preserved for future generations.
Nabongo Cultural Center is an historical site. Ukija hapa utakuta the tombs of the kings ambao wamelala hapa. Ukija hapa pia tuko na library ambao tuko na vitabu ya Cultural subjects. Na pia tuko na museum ambayo iko na vitu nyingi sana za kale tumeweka hapo preserve ya Muwanga ama Muluya.
At the 7-acre piece of land you find this homestead. According to King Peter Nabongo II, this was the original setup of Luhya home. The elderly here are winding up the day with a sip of local brew busa.
Tutaona kwamba hizi nyumba hapa hizi zilikuwa kama za mfalme. Tutaona ya kwamba kuna nyumba kando on my left, hiyo ilikuwa ya grandmother, na tutaona yenye ziko kando huku kwa mara ya kwanza, hiyo ilikuwa ya vijana. Kwa hivyo tutaona hii ya katikati ndio ilikuwa kama ya mwenye boma, na tutaona mlango wake wa mwenye boma utaangalia straight to the gate, na tukienda kwa mama mkubwa pia mlango wake utaangalia straight to the gate.
This is not just an ordinary sitting. If you had any troubles in your home, these wise minds were the solution. It is a home of culture, a culture they have vowed to protect and pass down to future generations. For King Peter Nabongo II, his wishes for the people of Wanga Kingdom are more than a dream.
I'm expecting to have a multipurpose hall here. And I am also expecting a college that will teach students social sciences in this place. And the way I look at it is that we'll need a lot of sponsorship from within and outside.
They use these while hunting or going to war. John Makuba, K24, Matungu Sub-County, Kakamega County.